Kwani hawa maboys si hapa ndio tumeambiwa tupatane, ama wananicheza venye walinicheza juzi? Mama Shifuna enda, tunakuja. Mara wao Mama Shifuna, tulikuwa tunaenda kuingia, tumeona mama wengine tumejificha. Wao tulikuwa tunaenda kuingia. Sasa leo akinichezea, naenda kuwakuta base. Acha nikae chini niwangojee, kwa maana sioni hapa mtu mwenye ananiona, siwezi kuwa naonekana hata. Okay, acha nikae chini niwangojee. Walisema ukitaka kitu lazima sijui ni sharti tuiname ama ni sharti ifanywe nini. Ha? Nishaletewa watoto wengi sana, sijawahi ona pepo kama huyu mtoto mwenye alikataliwa baharini. Na kweli nakumbuka Mzee Abdalla aliniambia, Mama Shifuna, hata kama unaenda, ule mtoto mwenye alirutishwa ana nguvu zingine sana za ajabu, lakini lazima nasi wakanga tusimame kitete tuweze kumpata. Hakuna venye ataenda kutumikia watu wa Mungu na sisi tunamhitaji hapa. Nami Mama Shifuna ni nani? Huwa sichoki. Huyo mtoto tu, hata kama nitaambiwa ingia ndani ya choo utokea pale mbele utapata huyo mtoto, nitaingia. Lakini wacha ningojee maboys wameenda kwa hiyo boma. Najua ni wako karibu kuniletea huyo watoto wasichana wawili. Once tu nimepata hawa wasichana wawili, ai, mimi Mama Shifuna ni nani? Nakwambia nataka kuenda kutreat hawa wasichana mpaka wakubali. Na vile tu Mzee Abdalla aliniambia usiwatese, wasifanyiwe chochote, wabaki tu wanapembelezwa ili watueleze ule mtoto akichukuliwa, alichukuliwa na nani na ako upande gani. Kwa maana tunajaribu sana kuangalia kwa kioo, mpaka mzee wa mababu akaniambia, Mama Shifuna, ndio huyu mzee wa mababu, ndio hii kioo. Sisi tunaona tu wasichana wakubwa wenye walikuwa na mtoto, lakini mtoto anashindikana. Sasa we, wacha nisubiri, wanasemanga subira huvuta heri. Wacha ningojee, nangojea. Na mzee wa mababu asiache kushika anga, kwa maana huu mtoto lazima nchi mzima imshikie anga ndio tuweze kumpata mahali ako. Na kama ni huyu mwanamke nafikiria yeye ndiye anaweza kuwa amechukua huyu mtoto. Ai, yani ndatafutana na dada Sara liwe liwalo. Wacha watoto wakuja waniambie waliona mama mgani na alikuwa anakaa aje na alienda aje. Juu hawezi kuwa waliokota mtoto, kwa maana tukiangalia kwa kioo haonekani, hawa watoto ndio wanaonekana, na hapo ndio kila kitu inaishia. So wacha tuongojee, let me wait. Huyo mtoto lazima arudi baharini, awekwe jini mahaba, afanyishwe ile kazi anastahili kufanywa, si ati anakuja kutumikia watu wa ulimwengu. Hapana. Saa hii inaelekea saa 8, saa 9, na wanajua vizuri mimi niko na mishoni mingi. Kando na huyu mtoto, kuna mama mshosho mwenye inafaa niende nikate matiti yake saidi moja. Hiyo matiti inahitajika kwa mizimu. Sasa wananiweka hapa na niliwaelezea kwa simu, mkuje mnipea watoto nijue ukweli, Nirudi niende niambie mzee Abdalla na nianze safari, kwa maana ule shosho tayari ashashikwa. Hey, acha ningojee. Ah, vijana wangu nao saa zingine.
Mashifu, Mashifu, ni aje?
Hey, Ouz, hebu eh?
Mashifu, hebu ngota, hebu ngota.
Mshikilie.
Mama Shifu, kazi ya leo.
Eh.
Kazi ya leo imekuwa ngumu Mama Shifu. Huyu mtoto ametusumbua Mama Shifu. Ametusumbua kutoka huko mbali kote. Bana.
Hebu toto, ona, nikuja, kuja, kuja toto. Kuja. Wacha kuogopa, wacha kulia. Ni nini? Ona, Ous, mambo.
Poa sana Mama Shifu.
Na kwani imekuwaje umetoka mahali nilikuwa nimekupanga mishoni yako umekuja kwa mishoni ya vijana wengine?
Mama Shifu, unajua unawajibika kwa mission yenye ukaribu. Sasa unajua ulipatia wale majamaa kazi na nikaona nikaa hawezani. Sasa nikakuja kuwasaidia, kuwapiga boost. Wale walifika huko na kiherehere kwa wasichana watatu.
Ah, watoto.
Walikuwa kwa wasichana wawili. Wale wenye walifika hivi wakashika wale wasichana na kiherehere. Na si labda wange chini. Mashifu sio mimi natumianga madawa na niko na nimejaa.
Najua uko na nguvu. Najua.
Na si imekuwa kazi rahisi kwangu kumchukua. Na ndio nimemleta sasa.
Poa sana Uzi. Ndio maana mimi hukupenda sana na ndio sitakangi uonekane mahali, lakini leo imebidi uonekane kwa maana wewe una nguvu sana. Simama, simama hapa. Na si usimame. Simama, ona. Sikia nikwambie mama, simama. Ngoja, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri, kuja nikwambie. Kuja nikwambie. Tulia tu. Amekuja tu akikusumbua hivi.
Amenisumbua Mama Shifu. Hata nimejaribu kumdanganya na mandizi, asikii, anasumbua tu.
Eh? Sasa nikuulize Ouma. Ule msichana mwingine walikuwa na yeye mkubwa kiasi kidogo tu. Huyo hakupatikana.
Ule msichana tumempata lakini kidogo tu ameponyoka.
Sasa ikabidi ushike huyu.
Ikabidi nijaribu kushika moja ndo wasitoroke wote wawili.
Umefanya kazi mzuri sana sana sana, hata pesa zako nitakulipa mara mbili. Kwa maana hawa watoto nilikuwa na haja nao wakiwa wangapi?
Wawili.
Huyo msichana ametoroka na huyu.
Mama
Sasa hawa nao mi niliwatuma nikawapea tu dawa, nikawaambia endeni mfanye hivi na hivi, na alafu mtafanya nini? Mtapata hawa watoto. Hawa walienda kuingia kwa ile boma na kiherehere kwa nini? Ouma, asanti sana. Venye nimepata huu mtoto, najua hata ule mwingine utaenda umtafute umlete. Tunataka wakuwe wangapi?
Wawili.
Ndio watuelezee nani alichukua kale katoto na ako katoto kako wapi. Si unakumbuka hiyo story?
Nakumbuka vizuri.
Ah, ah, tulia, kuwa mlezi. Ni nini? Eh, huyu si mbaya. Huyu si mbaya.
Ni nini kinaendelea hapa, Mama Shifuna? Kazi gani inaendelea hapa?
Malikia,
Nilitaka watoto wawili hawa. Hii ni nini kinachoendelea hapa?
najua walikuwa wawili, na ndio huyu kijana wetu wa kazi anasema mtoto mmoja ametoroka. Wale vijana tulipea dawa wameenda wakashika huu mtoto na wako wametumia zile dawa wakaishiwa nguvu. Kama angekuwa Ouma hatungepata hata huyu mmoja. Malikia, tulia, najua.
Nitulie nini? Akili gani unayo? Makalio unayo lakini akili hauna. Mtoto mwingine ako wapi? Huyo mtu akipatikana tu ndio kila kitu itakuwa sawa, lakini hakuna kitu yenye unafanya. Mambo gani haya?
Malikia, nakuomba, kwa maana ulimwengu mzima inatatarika, kwa maana ule mtoto hajapatikana. Na ukumbuke mara ya kwanza kosa si yangu. Huyo mtoto tukimpeleka baharini,
Tulia. Tulia.
huyo mtoto tukimpeleka baharini, Mzee Itolondo ndiye alisema nirutishe huyo mtoto anachoma anga zenyu. Na hata wewe Mzee Abdalla alikuambia hiyo kitu, huyo mtoto alikuwa anachoma eneo zenyu. Na nikaambiwa na Mzee Itolondo nimrutishe wapi? Nimrutishe kwa kichaka. Mimi nikakuja kumtupa. Sasa hivi venye nimeambiwa nikuja nimtafute, kuna kijana akatokezea akasema, akapata vijana wangu akitaka wakinipeleka juu, akawaambia huyo kijana akasema msiletee madha kelele, mi najua mahali huyo mtoto Nilimuona na watoto wawili. Malikia, huyo kijana alituzungusha mara ya kwanza sikumpata, mara ya pili siku tu kupata, ya tatu ndio sasa huyu mtoto analetwa, na nikaambiwa na mzee wa mababu, mimi mwenyewe sifai kuingia kwa ile boma, nguvu zangu zitaisha. Nikatuma vijana wangapi? Na ndio huyu Ouma ameingililia kati, ndio maana tumepata huyu mtoto. Si wewe unajua Ouma anafanyanga kazi upande gani?
Naelewa, nafahamu, lakini kazi naona haiendi vizuri, sioni kazi ikienda vizuri. Kijana, kazi gani inaendelea hapa?
Na Malkia.
Mtu mwingine ako wapi?
Mtoto aliponyoka tu kidogo Malkia, akatoroka.
Ameenda wapi?
Hata sijui, lakini namtafuta. Na mtoto usijali.
Ndio hapa. Kazi kwako, nimekuongezea nguvu.
Sawa Malkia.
Kazi kwako,
Acha sana, naenda kumtafuta Malkia.
kazi kwako, ondoka.
Sawa sawa Malkia. Sawa Malkia. Sawa Malkia.
Nimebaki na wewe Mama Sifuna.
Ndio Malikia.
Huyu mtoto lazima tuelezee pale yule mtoto mwingine ako. Ule mwingine akipatikana, ule mtoto mdogo ndiye amebeba kila kitu na nguvu zetu. Mtoto ongea
Haya, simama, simama tu, hata kufanyia kitu. Mi nataka tu uniambie ukweli.
kimya kimya na uelezee taratibu.
Nataka tu uniambie ukweli. Unaitwa nani?
Elezea Mama Sifuna kila kitu.
Na unaitwa Lakisha.
Lakisha.
Haya, Lakisha, fanya hivi na kuomba tu. We ni mtoto mzuri na tena we ni mtoto mwenye hata kama utasema tu leo mi nataka hii, nitakupea. Ile kitu naomba tu niambie, mi sikufanyii kitu mbaya, mi napenda watoto. Niambie tu ule mwenzako mlikuwa na yeye ametoroka akaenda wapi?
Mi sijui.
Ongea na sauti sikusikii.
Mi sijui ai.
Ongea.
Mi sijui.
Ona, fanya hivi, usilie.
Ongea.
Fanya hivi mama, mam, fanya hivi. Mi nimekubali kwenda kubaia doli, nimekubali kwenda kukununulia chips na soda, nimekubali kukufanyia vitu mzuri zenye hata wazazi wako hawakufanyiangi. Wewe sio sisi si watu wabaya.
Uongo, ni watu wabaya. Niache.
Ona, sikia, sikia nikuambie, sisi si watu wabaya, unasikia? Ile kitu ninakuomba tu, usikuwe na wasiwasi na mimi. Nataka niende nikubaia vitu smart, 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 kila kitu yenye utasema tu mimi nakununulia, alafu nitakurudisha,
Mi sitaki.
Ongea.
Mi sitaki.
Sitaki kusema nini?
nitakurudisha kwenyu ukishaniambia mahali huyo mtoto ako.
Mi sitaki.
Aya, fanya hivi, fanya hivi. Uliona mwenye alichukua huyo mtoto alienda aje?
Walipanda pikipiki wakaenda.
Hebu ongea na sauti, mbona uogopi?
Walipanda pikipiki wakaenda.
Wakaenda wapi? Huku ni wapi unasema huku?
Mimi sijui.
Na mbona usiseme tu kweli niende nikubaia kitu mzuri, alafu
Mi sitaki.
Mama Sifuna, ni kazi gani inaendelea hapa?
nitakurudisha tu.
Mambo gani? Kazi yetu itakuwa sawa ama itakuwa sawa?
Malikia, kazi itakuwa sawa. Si umeniambia niongeleshe huyu mtoto, tungepata huyo msichana mkubwa.
Muongeleshe, naona ni kama pia mimi nachomeka. Hata mimi nachomeka.
Ndio ninakuambia Malikia, tungepata ule mtoto mkubwa angetuonyesha, angetuambia. Unajua sasa huyu walikuwa na yeye na ni kama huyu
Niache.
Tutoto tudogo tumburikima tu tunakushindisha kazi wewe.
haelewi Na si hawa ndio waliona ule mtoto tunahitaji. Malikia, nifanye nini? Hebu ni
Niache.
Muongeleshe.
ona
Na nimekupatia siku 2 na sekunde 3. Mtoto akuwa amepatikana.
Niache.
Malikia, najua madhabahu yenyu inatatarika. Ninajua kila kitu imesimama kwa ajili ya ule mtoto alikuja kutupwa, nilikuja kumtupa.
Nataka
Sasa ile kitu ninakuambia ni hii. Hata mzee Abdalla nilimuongelesha, nikamwambia mzee Abdalla, twende polepole tuweze kupata ule mtoto.
Tulia. Nikisema tulia unatulia. Kwa maana hutaki kutusaidia.
Ona, sikia mama
Wewe ndio msema kweli, sema kila kitu.
Toto, sikia nikuambie, nilikuwa nataka hivi, unasikia? Naenda kukubaia kila kitu yenye unataka, kwa maana
Mi sitaki.
unataka nini?
Nataka mama yangu.
Mamako nitakurudisha kwa mamako, hakuna mali
Mi sitaki, nitaenda peke yangu.
huku, mali huko huwezi rudi peke yako, huko ni mbali.
Kama utasema ukweli pale ule mkubwa wako ndio tuende tumshike, ndio mdogo atafutwa, hata mama yako tutamchukua.
Sikia nikuambie, Sikia nikuambie, sikia nikuambie, sikia nikuambie mama. Wewe ni katoto kazuri karembo, fanya hivi. Unaona, mi mwenyewe nitakurudisha huku mali tuko, mali umeletwa huwezi rudi kwenyu. Kutoka hapa mpaka kwenyu lazima ukuwe na shilingi 10,000 ama 15,000 ndio ufike.
Ninajua.
Wewe fanya hivi, niambie ukweli, mi mwenyewe nitakaramia na nikubebe.
Mama Shifuna, kazi kwako. Kwisha.
We mzee wa mababu, na kweli huu mtoto hata kama mzee Abdalla alisema ako katoto kana kitu ya muhimu, huyo mtoto anazingira kila kona.
Taki. Niache.
Ona, simama, simama, simama. Aya, simama tuende, tuende. Aya, simama tuende nikupeleke.
Mistaki. Nataka mama yangu.
Nakupeleka, nakupeleka. Ona, simama nikuambie. Aya, tulia, tulia, kuja nikuambie.
Nataka mama yangu.
Sikia, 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 nakupeleka kwa mama yako, ila tu nataka uende unionyeshe ule mtoto mliokota mkiwa na sister yako. Si yule ni sister yako? Uniambie ako wapi?
Sijui.
Hmm?
Sijui.
Ona mama, ndakubaia doli, ndakubuyia chipo na ndakupea paka pesa upelekee mama.
Taki. Taki. Taki.
Niambie tu kweli juu nataka ako katoto kenye mlikuwa nako, please,
Sitaki. Sijui mahali wako.
please. Sasa akipanda pikipiki alienda aje tuende?
Sijui.
Ha?
Sijui.
Sikia nikuulize mam, we ni mam, we ni katoto ka smart, katoto kazuri, katoto kenye hakana maneno mingi. Kuja tu, kuja uniambie. Kuja nikuambie, kuja nikuambie, kuja nikuambie.
Niache.
Nitakusaidia.
Niache.
Mimi nitakusaidia.
Niache.
Nitakusaidia. Aya tulia, aya tuende, tuende. Vaa viatu tuende. Tuende nikupeleke.
Nataka mama yangu.
Si tunaenda na wewe alafu unionyeshe mahali huyo mtoto yuko, alafu mimi nikurudishe kwenyu.
Sijui.
Unataka nini nikufanyie?
Nataka mama yangu.
Nikurudishe kwa mama yako?
Eh,
Nikikurudisha kwa mama yako utaniambia ukweli?
mi sijui mahali wameenda.
Lakini mtoto ulimuona? Eh?
Mm, eh,
Ako katoto mlikuwa nako?
ah, ah,
Eh? Huyo mdogo ndio nataka.
mm, sijui mahali yako.
Haujui mali yako.
Mm,
Sasa huwezi nisaidia.
eh, mi sijui mahali yako.
Fanya hivi, nataka tuende na wewe, ukae chini utulie, ukule, alafu nikubuyie viatu, alafu nikubuyie nguo smart, alafu tuende kwa mama.
Sitaki, mi sitaki.
Sawa?
Sitaki.
Sasa tufanye aje?
Nataka mama yangu.
Sasa aya, vaa viatu tuende nikupeleke kwa mama. Vaa viatu.
Naenda mwenyewe.
Hapana, vaa viatu. Vaa viatu, vaa viatu tuende kwa mama. Vaa viatu. Nakurudisha, naenda kuchukua gari na tulipe mwenye gari atupeleke, sawa?
Eh,
Si tuko sawa? Aya, tuende. Ukienda kwenyu unapita na wapi? Ndio tutokelezee kwa barabara huku.
huku. Mm,
Sawa? Si wewe ni mzuri?
mm.
Aya, tuende.